Katika maisha ya mahusiano kuachana kupo. Sasa inapotokea pale umeachwa, mara nyingi huwa kuna hali fulani ya ubinafsi, yaani unakuwa unahisi kama wewe hauna kasoro yoyote, lawama zote unamtupia yule ex wako. Watu wengi saizi wana mabifu na maex wao, yani ukiachana inakuwa kama vile ugomvi fulani hivi. Sasa ndipo hapo utahisi labda au utaanza kusema labda yeye alikuwa mlevi au labda yeye alikuwa ni muhuni sana, unasahau kabisa kuhusu zile yale madhaifu yako. Kwa hiyo leo basi tunakwenda kukuelekeza madhaifu yako wewe, vitu ambavyo vilifanya kwamba ukaachwa na ex wako. Kwa nini uliachwa bwana? Mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile mwigizaji na mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Lakini leo kwa namna ya kipekee kabisa siko peke yangu, niko na mrembo wangu hapa.
Okay, asante. Naitwa Esther, ila wengi wanapenda kuniita Emo. Tutakuwepo pamoja katika darasa la leo ikipendeza na hata madarasa mengine. Nitakwenda kuanza na sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza, ulimganda sana huyo mpenzi wako, huyo ex wako. Wengi tunafahamu kwamba kumganda au kumlinda mpenzi wako, yani kumfuatilia kila mahali anapokwenda ndio kumlinda, kumfanya kwamba upate mapenzi ya kweli. Hapana, hakuna anayependa kuwepo chini ya ulinzi. Kwa hiyo hata wakati mwingine unapohitaji kwenda hata kwenye kikao cha wanaume, ulihitaji kwenda naye, na alipokuwa amekataa, mkaamua sometime akakasirika, mkagombana. Kwa hiyo usimgandegande sana mpenzi wako.
Mgande kwa sababu pia ukaliachwa na ex wako umechukua hiyo.
Ya,
Lakini sababu nyingine unaweza kusema kwamba ukikosea kumgandaganda, yani ukamganda sana, kusema mpatie muda ya kumisi, si ndio? Sasa ule muda wa kumisi, muda ukizidi vile vile, yani unakosea kumganda, unajikuta kwamba anakuacha tena.
kabisa.
Sasa atakuacha kwa sababu gani? Atakuacha kwa sababu ulimnyima muda. Sasa wewe ulisema kwamba ngoja nisimgande sana, basi nimpatie nafasi ili aweze kunimisi, lakini kumbe hilo pia ni tatizo. Ikafika kipindi unajifanya uko busy sana na mambo yako, uko busy labda na kazi, labda uko busy na masomo, anakuhitaji tuonane, mnasema mna set appointment, mnaweka miadi kwamba tukutane sehemu fulani, lakini wewe hutokei, na sababu unazotoa labda bwana, mimi niko busy sana na kazi, sitaweza baby, au labda masomo yamenibana sana, sitaweza kuja. Umeona? Kwa hiyo sasa ile kila anapokuwa anakuhitaji wewe unaweka sababu ili msionane. Hiyo ni sababu ambayo ilipelekea wewe uweze kuachwa. Alichoka, ni lazima mtengeneze ratiba nzuri ya kuweza kukutana hata kwa wiki mara moja, mkubaliane kwamba mimi nitakuwa busy na kazi, lakini siku fulani lazima tuonane. Si eti ubize wako ulikuponza, ile kupuuza zile miadi zako, kusema kwamba ngoja nifanye hivi hata alimisi bwana. Kumbe matokeo yake akumisi, anakuchoka kwamba hili dude bwana halina muda na mimi, anaamua kukuacha. Hiyo ni sababu ambayo ilifanya ukaachwa.
Bwana we, tunaendelea. Sababu nyingine ni kwamba ulikuwa humsikilizi. Humsikilizi kivipi? Kuna naweza kusema humsikilizi kwa upande wa uchanya na kwa upande wa uhasi. Ninaposema kwa uchanya, anaweza akakwambia, babe, nahitaji kufungua biashara yangu, na anajua kabisa wewe unahitaji, unaweza ukamsaidia. Kwa mfano, naomba nisaidie shilingi 100,000 nianzishe biashara yangu, lakini wewe haukumpatia na una uwezo kabisa wa kumpatia, lakini haukumpatia. Hiyo inapelekea yeye anajiuliza, vipi huyu mtu anashindwa kunisaidia wakati huu, tukiwepo ndani kweli ataweza kunisaidia? Hawezi kunipush nikafikia malengo yangu, vitu ambavyo nahitaji kufanya. Je, ninaweza kufika na huyu mtu kweli? Hapo inaweza kapelekea kwamba mtu akakata tamaa, alafu hivyo mkaachana.
Okay, lakini sababu nyingine ambayo ilisababisha ukaachwa inasema kwamba ni ulikuwa unamwazia vibaya. Yaani unajua kuna watu ambao wana mawazo hasi sana.
Kweli.
Umempigia simu, amechelewa kupokea. Unaambia wewe ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya anafanya nini? Lakini vile vile labda umempigia simu ukuta inatumika. Ulikuwa unaongea na nani? Tayari unaongea na mawara zako, umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vya namna hiyo, mawazo, kuwaza kila kitu kwa upande wa hasi.
Yeah.
Umemwona na kaka yake, wewe tayari unamshutumu yule tayari ni mumeo, sijui na nini, awala yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Kitendo cha kuhisi mtu vibaya au kumuhisi mpenzi ex wako vibaya ndio sababu ambayo ilisababisha ukaachwa. Ipo hivi ni kwamba mara nyingi watu wale wenye wivu kupindukia waga wao yale mambo ndo wanayafanya. Kwa hiyo inawezekana wewe ulikuwa unaonesha wivu mwingi sana kwa kuhisi kwamba labda yeye utakuwa ataona unampenda, lakini kumbe ule wivu wako ukapelekea yeye kuanza kuhisi huyu mbona kila kitu anatilia shaka, au na yeye anafanya, ndio maana ananichunguza mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu pia kumuonea wivu sana ikawa kero kwake na ukaachwa. Ipo hivi, ni vizuri wewe kujitathmini pale unapoachwa, ujue kwamba shida ilikuwa ni nini. Si usiangalie tu kwamba shida ilikuwa nini kwake, ila jaribu kujiuliza kwamba shida ilikuwa nini kwako, ni vitu gani ambavyo vilipelekea yeye aweze kukuacha. Ukishajua vile vitu vitakusaidia sana ukiingia kwenye mahusiano mapya, usije ukaachwa achwa. Unajua kuna watu wanaachwa kila siku, yani anaingia leo, kesho anaachwa, anapata mpenzi mwingine anaachwa tena, eh? Yani unaachwa alafu unaachwa tena, inakuwa ni tatizo zaidi. Lakini ndo hapo utafikia kwamba mimi nimerogwa na vitu vingine kama hivyo, kumbe hujarogwa. Shida ni kwamba umekosa muda wa kujitathmini. Unajua ni vizuri ukafahamu sababu zilizopelekea mahusiano kufa kabla ya kuanzisha mahusiano mengine, kwa sababu kuna watu hawajajitathmini baada ya kuachwa.
Ndiyo.
Ina maana mpaka saizi umeachwa, lakini hujajishughulisha kwa kujua kwamba ni madhaifu gani ambayo yalipelekea wewe ukaachwa. Kinachokuja kutokea sasa ni kwamba utaingia kwenye mahusiano mapya na ujinga wako ule ule na madhaifu yako yale yale, hatimaye unakuwa unaachwa. Kuna watu unajua wanapitia situation yemo kila siku wanaachwa, anasema nimerogwa bwana, kumbe hamna kitu, ni wewe mwenyewe uzembe wako. Hebu na kitu cha mwisho cha kutuambia.
Nawapenda, alafu msikose kufuatilia vipindi vijavyo, ni kuna mambo mazuri mazuri sana yanakuja.
Nakumbushe tu kwamba kwa mambo mazuri usahau kusubscribe channel hii hapa ili kuanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani, alafu inakuwa vizuri sana. Hadi wakati mwingine tena, tukutane hapa, niseme tu asante na bye bye.